Ya Nyamira wamejitokeza kuwakosoa baadhi ya wanasiasa wanaowania nyadhifa mbalimbali kwa kile wanachodai ni kuingiza siasa katika uongozi wa makampuni ya KTDA. Wakulima hao wamesema siasa zimekuwa zikizua migawanyiko, vurugu na kuathiri usimamizi wa sekta ya chai, hali inayotishia mapato na ustawi wa maelfu ya wakulima wanaotegemea zao hilo. Kombo Alfayo ana taarifa hiyo kikamilifu.
Nini useneta wake atafute kwa njia nyingine, atafute forum imbadala, na kwa panda atakikani kuonekana.
Hizo ratili zake anapozilete ni vizuri alete na karani wake wa kupima chai na pia alete factory yake ya kupeleka chai.
Ni sehemu ya wakulima kutoka kampuni mbalimbali za Zone 10 kaunti ya Nyamira wakitoa lalama zao kuhusu siasa zinazoletwa katika vituo vya ukusanyaji majani chai, huku wakiwataka wagombeaji hao kukoma tabia hii inayoleta migawanyiko vituoni.
Hizi ratili zimeleta utatanizi na sio za maana kwetu, because amezileta kwa ajili ya kujinufaisha yeye mwenyewe ili apate massive votes from the farmers.
Sasa mimi naomba huyu mwanasiasa analeta siasa kwa kiwanda ya majani chai, aende kwa panda ya majani chai. Kuna watoto huko wamelemewa na school fees, awasaidie awalipishe, ama kuna panda ingine macha, yani mabati yameoza, aweke mabati mpya ndiye apewe kura.
Malalamiko haya yametokana na tukio la utoaji wa ratili mbadala za upimaji majani chai zinazoleta migogoro katika vituo vya kupima chai. Hata hivyo, mwenyekiti wa kiwanda cha majani chai cha Gianchore Bwana Thomas Nyandieka ametueleza hasara wanayokadiria kutokana na mivutano hii ya wanasiasa.
Already they have affected our industry. Kitu ya kwanza, wakulima wao kidogo tu waamini kuna wizi inafanyika, hivyo wameanza ku divert hii majani kupeleka katika private factories. Hiyo ndio kitu ya kwanza. They are selling our tea overseas. So our customer overseas, wakati wakiona ugomvi hii ikiendelea, they think there's something wrong going on at Gianchore Tea Factory, na hivyo wanakataa kununua majani yetu. So where else do we take our products?
Ni matumaini kwamba wakulima watapata utulivu na wakati mwepesi wakiendeleza biashara yao ya ukulima wa majani chai pasi na siasa kuingizwa ndani. Kombo Alfayo, TV47, Nyamira.
Nam, shukrani sana Kombo kwa taarifa hiyo.